Jana nilisema viko vitu vinawezekana vikawa ni vingi sana vinavyosababisha mafanikio yetu yawe ya kusuasua, lakini zamu hii tunatazama engo ya dhambi. Zamu hii tunatazama engo ya dhambi. Viko vitu vingi, lakini zamu hii tunatazama engo hii ya dhambi, kwa sababu mafanikio daima yanaanzia rohoni. Mafanikio daima yanaanzia rohoni. 13. Methali 28:13. Methali 28:13. Na neno la Mungu linasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Na kama unakumbuka vizuri, nilisema nasema hapa kuna watu wawili. Mtu wa kwanza anayeficha, lakini mtu wa pili anayeziungama. Na nikasema anayeficha ni yule ambaye ni mwepesi kusema Mungu nisamehe yale niliyosahau hata nisiyojua. Ni mwepesi, yaani si mtu wa kutafakari na kuleta kwamba kweli nimefanya dhambi, nimesengenya, nimetukana mtu, kwa hiyo niende mbele za Mungu kwa uwazi. Huyo ni mtu wa kwanza anayeficha. Lakini mtu wa pili ni yule anayeungama kwa uwazi kwamba Mungu, ukweli jana nilisengenya, ukweli jana nilitukana, ukweli jana nilizini. Wazi wazi, yani sio kuzunguka, ile wazi. Na Mungu anapendezwa na mtu ambaye kwanza anajitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Na ndio maana nikakwambia Daudi kwenye Zaburi yake ile ya 51 mstari wa 3. Zaburi ya 51, Zaburi ya 51 mstari ule wa 3. Zaburi ya 51 mstari wa 3. 51, Zaburi ya 51 mstari wa 3 anasema hivi: maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Maanake anachotaka kuonyesha ni kwamba kwanza yeye binafsi, sio kwa kusukumwa wala sio kwa kutengenezewa mazingira, yeye binafsi amegundua makosa yake. Kuna tofauti kati ya makosa, maovu na dhambi. Kuna tofauti. Mungu akinipa nafasi tutapita hapo. Kuna tofauti. Sasa yeye ameanza na makosa. Ukitazama anasema nimejua mimi makosa yangu. Alafu ndipo anaposema dhambi yangu i mbele yangu. Hapo katikati kuna kitu kinaitwa maovu. Ni vitu vitatu ambavyo ni tofauti. Lakini nilichotaka kusisitiza ni mtu kujitambua, kukubali kwamba mimi ni mwenye dhambi. Alafu ukishakubali, ile roho inakupa nguvu ya toba. Lakini ile roho pia nje ya nguvu ya toba inakupa nguvu ya kutokumnyoshea kidole mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu unajua na mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo nahitaji rehema mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima nimtazame mwenzangu pia kwa huruma. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kujitambua ni kitu muhimu sana, kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Amen.
Alafu ukishajitambua ni muhimu kukubali. Ukishajitambua unajikubali kwamba mimi ni mwenye dhambi. Hatua ya mwisho ni kuchukua hatua ya maamuzi magumu ya kwenda mbele za Bwana na kuomba toba. Na mimi nimesema toba ni mlango. Toba ni mlango. Zaburi ya 103. Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 mstari wa 3. Zaburi ya 103 mstari wa 3. Zaburi ya 103 mstari wa 3. Zaburi ya 103 mstari ule wa 3. Anasema akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Utaona kinachoanza ni kusamehewa, na kusamehewa kunakuja baada ya kuomba kusamehewa. Alafu akisha kusamehe ndipo anaposema akuponya na magonjwa yako yote. Okay. Kwa hiyo usipoomba msamaha, mlango wa kusamehewa hujaufungua. Okay, Mungu anaweza kukusamehe kwa sababu ya rehema zake nyingi, lakini utaratibu wa kuponywa, utaratibu wa baraka wa kufungua huo mlango hujaufuata. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ndio maana anasema afichaye hatafanikiwa. Ni hate kabisa iko pale. Hatafanikiwa. Kufanikiwa nini? Kufanikiwa kwenye afya, kufanikiwa kwenye uchumi, kufanikiwa kwenye elimu, hatafanikiwa. Lakini nani huyu aziungamaye tena kwa wazi, anayeziungama kwa wazi, anasema atapata rehema. Maana yake atapata kufanikiwa.
Niwaeleze ukweli kabisa. Upenyo wa maisha yangu uko kwenye toba. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Upenyo wa maisha ya kwangu uko kwenye toba. Kwa lazima uwe mwepesi kwenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu, kwa kweli unisamehe. Hapa ndipo ninapoungana na Paulo anaposema, ninachotaka kufanya sifanyi, lakini nisichotaka kufanya ndicho ninachofanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda mbele za Bwana kwa toba, kwa sababu ni mlango unaofungua vitu vingi sana kwenye maisha ya kwetu. Na ndio maana jana nilisema unapotaka kufungua kitu, anza na toba. Unataka kufanikiwa, anza na toba. Lakini toba sio tu toba, toba ya wazi. Mungu asifiwe. Kitabu cha Isaya sura ile ya 53. Kitabu cha Isaya sura ile ya 53. Kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 6. Kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea. Sisi sote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Ziko njia ambazo tunapita, lakini kwenye hizo njia sio salama, kwa sababu ni njia za kwetu wenyewe. Tumezichagua tukifikiri kwa akili zetu na mawazo yetu kwamba ziko salama kabisa. Ndio maana nasema kila mmoja amegeukia njia yake mwenyewe, lakini kwenye hizo njia hatuko salama. Njia zimejaa miba, zimejaa mabamsi, zimejaa kila aina ya hatari. Kwa nini? Kwa sababu ni za kwetu wenyewe. Lakini anasema kama tukitaka njia ya Bwana, tukitaka njia ya Bwana, njia ya Bwana imenyooka, haina miba, na hiyo inatupeleka mahali ambapo Mungu amekusudia tufike. Mungu asifiwe. Kwenye somo hili napenda ule mstari wa Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Anaposema tumetenda dhambi wote. Kwa nini? Ule mstari unaweka usawa. Watu wengi sana wanataka kutafakari dhambi katika ulimwengu wa mwili, kwamba kuna dhambi kubwa, kuna dhambi ndogo. Lakini wanataka kutafakari kwamba dhambi aliyofanya askofu, aliyofanya rais, hii kwa sababu ni mkubwa. Tafsiri ya dhambi ni dhambi. Amefanya nani ni dhambi. Hakuna ndogo, hakuna kubwa. Sasa hiyo ni kimungu. Ukitaka kutafakari kimwili unaweza ukaona kwamba kuna kubwa. Kimwili unaweza ukaona, lakini mbele za Bwana hakuna ndogo, hakuna kubwa, wote tunapita kwenye hukumu. Kwa hiyo anaposema wote tumetenda dhambi, wote tumetenda, tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. Maana yake nini? Ule mstari unataka kutuweka wote sawa sawa, ili wote tushuke twende mbele za Bwana kwa pamoja, tumwambie Mungu utusamehe. Tunataka kupenya mahali fulani, lakini upenyo wetu ni mdogo. Tunapenyaje? Mungu utusamehe. Kwa nini? Ili upenyo wetu uweze kutokea. Na rafiki yangu mmoja anasema, mtumishi, uniombee. Nikamwambia, hivi una matatizo gani? Anasema, yaani mimi nikiwa barabarani nikaona msichana mzuri, yaani akili zote zinapotea. Zote zinapotea. Nisaidie. Nikamwambia sawa, mimi naweza kukusaidia, lakini wewe umejisaidia? Maana yake wewe umechukua hatua ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu nisaidie kuondoka hapa. Ezra anasema kwenye kitabu chake cha Ezra sura ya 10 mstari wa 4. Anasema shughuli hii ya kuhusu. Lakini maana yake nini? Anasema sisi tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo kuna muhusika, lakini sisi tuko pamoja na wewe. Nikamwambia wewe ndio unajua uzito wa hilo jambo. Kwa hiyo beba, alafu mimi niko nyuma yako. Tusipende kuwa wepesi kwenda mbele za Bwana na kuharakisha kusema Mungu nisamehe na yale niliyoyasahau. Tupate muda kidogo wa kutafakari na kwenda mbele za Mungu kwa uwazi. Itatusaidia. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Itatusaidia. Lakini tukiendelea kuzunguka zunguka, itasababisha mafanikio yetu yawe ya kuzunguka. Tutachelewa kufika mahala tunafika. Mtu mwingine anaweza kusema mbona mimi nimeshafanikiwa, lakini Watu wengi sana wanapata shida kufanya toba ya wazi kwa sababu anajua huyu ananisikia. Yaani atasikia kabisa, anamwambia Mungu nisamehe, jana nilitoka na mke wa mtu. Na unajua ni ukweli kabisa, jirani yako akikusikia toba ya namna hii anafungua macho ili akutazame, kumbe ni wewe. Kwa hiyo watu wengine wamefika mahala hawawezi kuwa wazi kwa sababu anaona mwenzangu atafanyaje? Atanisikia. Nikasema achana na huo ushamba wa kizamani, tafuta kona mahali fulani, jibane, mwambie Mungu kwa uwazi.
Mm.
Mwambie Mungu kwa uwazi kwamba Mungu, mimi hapa nisaidie. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Tukienda kwa namna hiyo inatusaidia. Itatusaidia. Kwa nini? Toba ni mlango. Kwa hiyo tukitaka kufungua mahali popote lazima tuende kwa toba. Ili Mungu aje mahali hapo na kufanya kile ambacho unataka afanye, lazima twende kwa toba. Hakuna namna nyingine. Labda hutaki kufanikiwa, kwa sababu amesema afichaye hatafanikiwa. Kwa hiyo kama hutaki kufanikiwa, baki hivyo hivyo. Lakini kama unataka kufanikiwa, twende kwa utaratibu ambao Mungu ameweka mbele yetu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nataka twende mbele za Mungu. Na mimi leo nataka tutubu kwa ajili ya uchumi wetu binafsi. Amen. Amen. Tutubu kwa ajili ya uchumi. Kila mtu kwa ajili ya uchumi wake binafsi. Na tunaposema toba kwa ajili ya uchumi, maana yake tunataka kugusa vyanzo vyetu vya mapato. Na tunaposema kuombea uchumi, omba toba kwa ajili ya uchumi wako, maana yake unatubu kwa ajili ya vile vyanzo vya uchumi wako vinavyokusababisha wewe uendelee kuwepo. Kwa lazima tumwambie Mungu, ingilia kati kwenye hivi vyanzo. Nilikuta mtu mmoja yuko dukani, lakini watu wameshaanza kumchezea mchezo ambao wanaita, sijui huko wanahitaji, lakini wanaita chuma ulete, alafu ukichanganya na za kwako zinaenda. Sijui kama huku hicho kitu kipo. Yuko dukani. Kwa hiyo anajikuta siku nzima hakuna alichofanya. Kabisa anasema mimi nafanyaje? Kwa sababu kila siku mimi naona hasara. Kaambia shida ni nini? Anasema hata mimi sijui. Kaambia okay, unafanyaje? Nikaingia huko ndani chumbani kwenye duka lake huko ndani. Akanionyesha kuna box tatu. Anasema hapa naweka hela za vocha, hapa naweka hela sijui za nini, hapa naweka ziko hapo. Kaambia sawa. Kaambia sasa tuombe toba kwa ajili ya mabox, alafu tuyafunike kwa damu ya Yesu. Alafu watakaoleta hizo hela za kwao na za kwetu zibaki. Yaani sio tu sasa wachukua, sasa za kwao na za kwetu zote zibaki hapa. Tukaomba na wala hatukupiga kelele, dakika tu Mungu uturehemu. Lakini yule jamaa kumbe, sasa mimi naomba, nikiwa naomba pale ndo nagundua kumbe yule jamaa alikuwa anafanya biashara, ni Mkristo mzuri, lakini hayuko tayari kutoa fungu la kumi. Kwa kumbe ule mlango ulifunguka makusudi. Kwa hiyo nikamwambia mtu, sasa wakati tunaomba ndo nagundua hicho kitu. Tumemaliza kuomba ndo namwambia, vipi fungu la kumi? Akasema hapo. Akaniambia kabisa hapo. Nikamwambia sasa kama hutaki hasara toa. Na okay, ni vizuri ukalijua hili. Ni afadhali utoe fungu la kumi kwa furaha na kwa kupenda kuliko kulitoa kwa machozi.
Mm.
Kwa sababu kati ya kitu mwanadamu hawezi kukwepa duniani ni fungu la kumi. Huwezi kukwepa. Huwezi kukwepa. Unaweza kusema mimi sijawahi kutoa, ni kwa sababu hujawahi kuja kwa furaha madhabahuni. Lakini unalitoa. Mungu atusaidie. Amen. Mungu atusaidie. Na tunataka tuende mbele za Bwana kwa ajili ya uchumi wetu binafsi. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe